Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania, kwa kifupi TIRA, ni taasisi iliyoanzishwa kwa sheria ya bima sura 394. Lengo la taasisi yetu ni kuratibu usimamizi na maendeleo ya soko la bima katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taasisi yetu ni taasisi ya muungano, inafanya kazi Tanzania na inafanya kazi Zanzibar, na inatokana na umuhimu wa bima kwa wananchi. Serikali iliona ni muhimu kuwa na bima kwa wananchi. Kwa hiyo mamlaka inashirikiana na wadau mbalimbali kuendeleza soko la bima, kuhakikisha soko linatoa huduma bora na huduma hizo zinawafikia wananchi kwa gharama nafuu. Kutungwa kwa sheria ya bima afya ya mwaka 2023 na kanuni zake inatoa nafasi kwa wananchi kupata huduma za bima ya afya kwa wingi na sahihi. Na sheria hii inaenda kuongeza watumiaji wa huduma za bima za afya, inaenda kuongeza wawekezaji kwenye sekta, kwa sababu kanuni zimeeleza namna ya kuwekeza kwenye sekta ya bima ya afya kwa wote, na inaenda kuboresha maisha ya wananchi hasa watakapopata kadi za bima ya afya. Kwa sheria hii vile vile imeifanya NHIF kuwa sehemu za kampuni za bima, kwa hiyo inasimamiwa na mamlaka ya usimamizi wa bima. Na hiyo ni kitu kizuri kwa sababu watu wakiwa wana malalamiko ya NHIF sasa sio wanapeleka NHIF, wanapeleka kwenye mamlaka huru kwenda kuangalia na kupata haki stahiki. Serikali ya awamu ya sita imefanya maboresho katika sheria ya fedha ya mwaka 2022 ambayo imeongeza wigo wa bima za lazima katika maeneo muhimu sana ikiwemo bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi, imported goods, vivuko na pantoni kuwa na bima, majengo ya biashara, na hii yote ni kuongeza kinga kwa wananchi, kinga kwa assets za wananchi, assets za nchi. Consortium ya bima ya kilimo. Consortium ni neno linaloakisi umoja wa makampuni ya bima yanayotoa bima za kilimo. Wametengeneza umoja wao, wakawa na mtaji mkubwa na kulipa fidia kwa majanga yatokanayo na kazi za kilimo. Umoja huo una jumla ya makampuni 15 kwa lengo la kuhudumia wakulima, kupunguza athari za majanga ya asili, kuongeza tija katika sekta ya kilimo. Na hii imekuwa juhudi muhimu sana. Tumeanza kuona wakulima wa tumbaku Tabora wakilipwa kwa majanga yatokanayo na mvua kubwa. Tumeanza kuona wakulima wa pamba wakilipwa kutokana na majanga yanayoletwa na wadudu waharibifu. Idadi ya watoa huduma. Idadi ya watoa huduma imeongezeka kutoka watoa huduma 993 mwaka 2021 hadi kufikia watoa huduma 2425. Hii ni ongezeko la sawa na ongezeko la jumla, ni sawa na ongezeko la asilimia 144.2. Aidha, katika kipindi hicho mamlaka imeongeza aina mpya ya watoa huduma ikiwa ni pamoja na watoa huduma za bima ya afya, warekebishaji na watengenezaji wa magari, watoa huduma kidigitali na kampuni za bima mtawano zimeongezeka. Thamani ya mali katika soko la bima limeongezeka kufikia 1.2 trillion kutoka 1.2 trillion mwaka 2021 na kufikia trilioni 2.3 mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 83. Mali na mitaji kuongezeka kwenye soko maana yake nini? Maana yake ni kwamba kampuni zimekuwa na ukwasi Kampuni zimekuwa na fedha za kulipia mafao, madai, na kwamba wawekezaji wamepata faida ya uwekezaji wao. Lakini thamani ya mitaji katika soko la bima imeimarika kutoka bilioni 416 mwaka 2021 hadi kufikia bilioni 847 mwaka 2024. Ni ongezeko sawa na ongezeko la asilimia 103.7. Uandikishaji wa ada za bima wanaita gross written premium. Utaziona kwenye ripoti zetu zilizoko kwenye website. Uandikishaji wa ada za bima katika soko la bima umeongezeka kutoka bilioni 911 mwaka 2021 hadi kufikia trilioni 1.4 na trilioni 1.418 mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 55.6 kwa kipindi cha miaka 4. Uandikishaji wa bima, ada za bima unapoongezeka, tafsiri yake ni kwamba makusanyo yanayokusanywa na kutoka kwa wananchi kama premium ya kutaka kinga imeongezeka na kufikia trilioni 1.4. Na hela zote, ndugu zangu wanahabari, hela zote za bima zinaenda kwenye benki.
Ushirikiano na mahusiano mazuri ambayo serikali imefungua dhidi ya tasnia hii ya habari. Kwa hata sisi pia mikutano hii tunaamini kwamba ni chachu ya kuongeza ushirikiano, ni chachu ya kuimarisha mahusiano yetu, hata pale ambapo kuna jambo ambalo nahisi lina ukakasi, ndugu hawa wakielewa na wakajadiliana wakalikubalia, basi tunaamini kwamba ni daraja zuri ya kufikia umma, na hata umma pia wakatumia kalamu zao na sauti zao kuelimisha umma. Kwa hiyo tunakushukuru sana, na kwa mara nyingine tena kwa niaba ya ofisi ya msajili wa hazina tunaamini kwamba mkutano wetu utakuwa ni mzuri. Hawa wana mawazo mazuri, wana michango mizuri, itatusaidia katika kuimarisha sekta hii ya bima hapa nchini.
Hebu tuangalie jinsi ya kupeleka ujumbe sahihi kwa umma, watuelewe, ili tutoe manufaa kwa nchi yetu na taifa letu, na shughuli ya bima iwe na mchango wake katika kukuza uchumi wa nchi, lakini na ustawi wa wananchi wetu.